Yetu, maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kuboreshwa, lakini pia maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kuongezewa nguvu, na tumefanya usajili ambao ulikuwa unaendana na mahitaji yetu. Lakini nikwambie tu kwa maslahi ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kwenye taratibu za usajili kama dirisha linavyoeleza, dirisha hilo linafungwa tarehe 15 mwezi huu wa 8. Lakini waeleze tu kwenye upande wa utambulisho bado kuna mchezaji mmoja ambaye hatujamtambulisha Edo. Panapo majaliwa inshallah mchezaji huyu tutamtambulisha tukiwa nchini Morocco, na hiyo itakuwa ni nafasi yetu ya mwisho kuifunga, ingawa tumepewa taarifa pia za kwamba kuna ongezeko la wachezaji sasa wa kimataifa kutoka 10 mpaka 12, lakini sisi tutaishia kwenye idadi ya wachezaji 10 ambao ndio walikuwa mpango wetu wa mwanzo na hautaenda kuathirika na hiyo idadi ya wachezaji wawili walioongezeka. Lakini kama swali lako linavyosema, yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yale mahitaji ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyiwa kazi katika kipindi hiki tumefanyia kazi. Wanachama na mashabiki wa Young Africans ni mashahidi tosha, wanaweza kuona wachezaji waliokuja ni wachezaji ambao profile zao ni kubwa. Tunatarajia inshallah wataweza kuja kufanya mambo mazuri katika kuelekea kwenye mafanikio ya klabu yetu ambayo watu wengi wana hamu nayo na wamekuwa wakiyatamani mafanikio ya klabu.
Kabla tujaenda mbele zaidi katika swala la usajili hapa Dubai, wakati huu tukiwa transit, kuna wachezaji siwaoni, simuoni Yacouba Songne, simuoni Aucho, kuna baadhi ya wachezaji ambao siwaoni. Vipi, unasemaje kuhusu wao?
Kutokana na utaratibu wa safari, yani logistics plans ambazo tulikuwa tumeziandaa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wataungana na sisi moja kwa moja Morocco, na hii inatokana na maeneo ambayo wao wamekuwa wakitoka. Wote tunafahamu baada ya kusimama ligi tuliwapa nafasi wachezaji wetu kwenda kupumzika, na wachezaji ambao umewataja ni baadhi tu, lakini nitakwambia kwa mfano goalkeeper Diarra baada ya kusaini mkataba alikuwa anaelekea nchini Mali, wakati sisi tunamleta Dar es Salaam kuja kufanya utaratibu alikuwa anatokea nchini South Africa. Kwa hivyo baada ya kumaliza utaratibu huo akarudi Mali, na hivi tunavyozungumza leo Edo yuko tayari ameshafika Casablanca na yeye anatokea Bamako. Lakini pia upande wa Yacouba Songne na yeye pia anatokea Burkina Faso ambapo alikuwa nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Flight yake itakuwa ni moja kwa moja kutokea Burkina Faso kuelekea Morocco. Same applies kwa Khalid Aucho, baada ya kumaliza taratibu za kimkataba Dar es Salaam, yeye alikuwa anatokea Egypt. Kwa hiyo tulimpa nafasi ya kwenda nyumbani kwenda kusalimia, lakini pia kwa nafasi nyingine flight yake atatoka nayo Uganda moja kwa moja kuja hapo nchini Morocco. Kwa hivyo tumepanga utaratibu mzuri wa wachezaji ambao wako kwenye maeneo tofauti tofauti kujiunga na sisi, na mchezaji atakayekuwa wa mwisho kuhudhuria ni Khalid Aucho ambaye tunamtarajia tutakuwa naye siku ya Jumatano inshallah.
Injinia, ratiba ya michuano ya Afrika imetoka na mmepangwa na moja kati ya timu ambayo inasemekana ni ngumu ya Nigeria. Vipi, mmewachunguza wapinzani wenu?
Kiratiba tumeiona timu ambayo ni Rivers United ya nchini Nigeria, ambao mchezo wa kwanza, kwa taarifa tu, mchezo huo utachezwa siku ya tarehe 12 siku ya Jumapili saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni mechi ya kwanza, na baada ya hapo tutakuwa tuna mechi ya marudiano ambayo itachezwa nchini Nigeria. Utaratibu wa kuanza kufanya analysis ya opponent umeshaanza kufanyika na kuanza kuwafahamu ni watu namna gani na wanacheza vipi. Tunafahamu taaluma hizo zinafanywa chini ya coach Nabi, ni jukumu lake, na yeye tayari hivi tunavyozungumza ameshafika nchini Morocco, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mapema ya head coach kwenda kuangalia camp ambayo tunafikia na taratibu nyingine, lakini pia on high level discussion ambayo tumefanya naye ameshaanza kufanya analysis ya opponent, na panapo majaliwa tutaanza kuipokea ripoti yake na maeneo gani ambayo atakuwa anafanyia kazi. Muda tunao na tunaamini kwa plan ambayo anayo Nabi, panapo majaliwa tutavuka kwenye raundi ya kwanza, na inshallah malengo yetu ni kufika mbali zaidi. Kwa hivyo sisi kama viongozi tutampa support inayohitajika kuhakikisha kwamba klabu inafika mbali zaidi.
Bana, sawa sawa. Hersi Said huyo akizungumza mustakabali mzima wa kambi pamoja na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Yanga wao wakiwa na kibarua dhidi ya Rivers United.
Yeah.
Yes, hii ni mechi ambayo wameshajipanga na tayari imeshatangazwa tarehe hapo kama ulivyomsikia. Hii ni preliminary round. Hii ni round bwana, mzunguko wa awali. So wa kwanza, huu ni mzunguko wa awali. Watu huwa wanachanganya hapa. Hii sio raundi ya kwanza, kwa sababu kuna wale ambao wanasubiri kuingia moja kwa moja kwenye raundi inayofuata, si ndio? Sawa. Wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Biashara United Mara.
Kabisa. Na wao pia katika suala zima la usajili, unajua tumekuwa pia tukiwatafuta kuanzia ile wiki iliyopita, lakini mawasiliano hayakuwa Mazuri kwa upande wetu.
B ama dab